Basi vipi? Mimi nataka nusura, nataka nusura. Basi hamna shida, na mimi pia sijapata nusura. Rafiki yangu yule tablighi akafanya nusura. Kufanya nusura, nisikizeni vizuri hapo. Kufanya nusura usiku, usiku wa uzinduzi. Sasa kampuni itaka izinduliwe, basi kwenye purukushani za hapa na pale, yule bibie anamwambia bwana tablighi, anamwambiaje? Nipeleke chooni, nipeleke chooni. Sasa tablighi yule hakusoma balagha wala hajui balagha chooni. Akainuka mara ya kwanza, akamchukua twende yote ndani ya chooni, Baitul Khala, Kwenda kule amerudi, kufika pale kitandani vile vile bwana, shehe, naomba unipeleke chooni.
Baitul Khala, naam.
Chooni? Kwani wewe una maradhi gani? Unasumbuliwa na tumbo eh? Nini UTI kali? Tatizo nini? Ah, wewe nipeleke chooni. Eh, basi usikule bana bana, ah, twende. Mara ya pili kainuka naye anaenda chooni, kurudi ulifika pale vile vile utaratibu. Kwani shehe wewe uelewi? Nipeleke chooni. Ah, bana tusichoshane bana, mimi nimechoka, nataka nipumzike. Kama hautaki hilo jambo basi tulale. Mwanamke yule akamwambia, kumbe wewe bado mshamba eh? Kumbe wewe bado mshamba eh? Mimi nakwambia nipeleke chooni, ina maana hujaelewa tu. Si mnaelewa vizuri nyinyi? Yaani muda wote nakwambia mnipeleke chooni, wewe hujaelewa tu. Umri bado mshamba, nipe talaka yangu. Eh, kadai talaka. Kwani wewe chooni unamaanisha wewe choo gani? Ndio akamfungukia choo chenyewe. Alipomfungukia yuko choo, basi ambia kama ndio basi, kama choo chenyewe ndio ipo basi bana, shika talaka yako. Asubuhi ndio imekufa. Ana stara ya nje, stara ya ndani hakuna. Kakosa stara ya ndani, anadai kupelekwa chooni. Ni watu wazima ndio mmeshanielewa. Ewa. Sasa heshima ya mwanadamu ipo katika stara, stara ya nje na stara ya ndani. Hakuna habari za kupelekana chooni, sawa sawa, na nje mwili unatakiwa ustiriwe, watu wasitembee kama vile walivyozaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.